Miaka 22 iliyopita siku kama ya leo, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liligubikwa na majonzi mazito kutokana na kifo cha muasisi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki dunia Alhamis majira ya saa 4:30 asubuhi kutokana na maradhi ya saratani ya damu katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London. Watanzania na wapenda demokrasia ya kweli leo hii wanakumbuka kifo cha baba wa taifa kutokana na mchango wake mkubwa alioutoa katika taifa hili. Pamoja na mambo mengine, Mwalimu Nyerere alipigania uhuru na ukombozi wa taifa letu na nchi za bara la Afrika zilizokuwa zikitawaliwa na wakoloni pale ambapo tayari Tanganyika kwa wakati huo ilikuwa imeshapata uhuru mwaka 1961 na baadaye kuungana na Zanzibar mwaka 1964 na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ukweli usiopingika kuwa Mwalimu Nyerere alijenga umoja na mshikamano kwa taifa kwa kuhimiza utu, upendo, haki na usawa pamoja na kupiga vita ya ubaguzi aina zote, unyonyaji, ukabila na udini. Tanzania hivi sasa inakisiwa kuwa na watu wapatao milioni 45 ambapo kuna makabila zaidi ya 120, dini tofauti. Hivyo kutokana na misingi iliyowekwa ni vigumu watu kubaguana kwa mambo hayo. Mbali na kukumbukwa na Watanzania, Mwalimu Nyerere anakumbukwa kote barani Afrika kwa mchango wake mkubwa wakati wa harakati zake za kupigania uhuru katika nchi mbalimbali barani Afrika. Ni mmoja kati ya viongozi wachache wanaokumbukwa kwa kutokujilimbikizia mali pamoja na utawala kwa miaka zaidi ya 24. Tunaendelea kumwenzi na kumkumbuka muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kutuwekea misingi mizuri ambayo mpaka hivi sasa inatuongoza na tunaendelea kuiendeleza. Unaendelea kuitazama Niuweza TV. Mimi ni Ramadhani Shawali, nimekuletea kiufupi historia ya muasisi wa taifa hili, ni mwamba wa Afrika.